J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Lakini Babu Ali, pre-season ya Young Africans kuna kitu ambacho mimi nakitamani kwa sababu tuko huu mwezi wa 7, Bwana Gamondi anatengeneza dozi ya kumpa kocha Nabi kwa sababu Nabi ametambulishwa ya Kaizer Chiefs tarehe 28 Yanga anacheza na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo mbali na Young Africans kuweza kufanya pre-season yao, lakini pia kocha Gamondi anatengeneza dozi ya mrithi wa viatu vyake sasa.
Alochonga barabara mwenyewe.
Yes, alochonga barabara. Kwa hiyo sasa kulikuwa na msemo hapa katikati mwishoni mwa msimu uliomalizika kwamba Yanga kocha Nabi na Yanga kocha Gamondi ipi ni bora zaidi. Lakini sasa tutakwenda kuweza kushuhudia mechi ambayo kocha Nabi amepita Young Africans, anawafahamu vyema zaidi wachezaji Young Africans, na ni msimu mmoja tu ambao umepita. Kwa wachezaji wengi anawafahamu na mbinu nyingi anazifahamu. Lakini pia sasa hivi kocha ni Gamondi ambaye Young Africans imeonyesha kupiga mpira wa kuvutia, mpira wa burudani na mabao mengi zaidi kuweza kupatikana. Kwa hiyo pia Gamondi hivi sasa anaumiza kichwa namna gani ambavyo atakwenda kuweza kupambana na Nabi. Kama ikitokea Gamondi akaweza kumfunga goli 5 kocha Nabi, dhahiri shahiri sasa hapa ndio bishu itakwenda kuweza kumalizika kwamba yupi ni bora dhidi ya mwenzie. Kwa mbali na Young Africans kuweza kufanya pre-season, lakini pia kocha Gamondi anaandaa dozi kali, dozi nene ya kuweza kumtwisha kocha Nabi, ya kuweza kumuuliza maswali magumu kocha Nabi ili kuona namna gani pia anavyokwenda kuweza kutengeneza CV yake kubwa zaidi kwenye kikosi cha Young Africans. Babu Ali.
Kitu ambacho nilikuwa nawaza Clinton, ulisema kwamba watu walikuwa na compare kati ya Nabi na Miguel Gamondi.
Kabisa.
Kuna kipindi watu walikuwa wanasema Gamondi ameishiwa mbinu. Gamondi kwa kitu hata waandishi walikuwa wakimuuliza, sisi tulikuwa tukimuuliza katika press conference kwamba mwalimu anaonekana hana mbinu, na ndio maana hata sabu pia kuna muda ilikuwa ni ngumu pia kufanya. Lakini Gamondi alipokuja kuwazuia Mamelodi Sundowns, aliuliza watu yani kwamba nimemkosa Pacome, nimemkosa Yao Kouassi, nimemkosa Khalid Aucho, nimeweza kuizuia Mamelodi Sundowns.
Kabisa.
Na aliweka wazi kabisa kuna wachezaji kwamba yani Gamondi ni kocha ambaye yeye ana ile jeuri ya kukwambia kabisa mimi nakuja hivi, na kumzuia ukashindwa au kumfunga ukashindwa. Akaweza kwambia, alisema hata kuwepo Pacome watu wakajua ni mind games, ni hivyo.
Kabisa.
Avozuia akasema, akawaambia waandishi kwamba nadhani umeona kile kitu ambacho wengi walikuwa wanasema labda mimi sina mbinu. Kwa hiyo tutaenda kuona hapo kati ya Nabi ambaye alikuwa anaweza mpaka dakika 80 hajapata goli, ubao ni 0-0, lakini Nabi ukaona kiinuka kiwaza akafanya sabu zake, linapatikana goli moja, game imeisha.
Game imeisha.
Gamondi yeye huwa anaaso sana ambako unahisi kama amechanganyikiwa, watu wasema hana mbinu, vitu kama hivyo, achezi mpira ambao labda anategemea wingers wakapige cross, Mzize aingie kambani, wakawa wametengeneza vitu vingi. Kwa hiyo tunaweza kuona utofauti kati ya mbinu za Gamondi ambayo yeye anaamini zaidi katika winga zile fullbacks kuingia ndani, wakina yao tunaona wakiingia wakishinda pia wakipiga cross, lakini pia wanakatiza kati, mawinga wanacheza sometimes tunaona Max ana rotate uwanja mzima dhidi ya kocha Nabi ambaye yeye tunaona soka lake yeye sasa akiattack zaidi huwa anatumia winga. Lakini pia kingine tunategemea itakuwa ni mechi ya kisasi Kaizer Chiefs na Young Africans.
Kabisa.
Ndio maana Kaizer Chiefs wamewataka tena Young Africans. Mbali na ukaribu ambao wamekuwa nao, tumeona pia wao mechi iliyopita wamecheza dhidi ya Young Africans, ilikuwa ni mechi ya Mwananchi Day, walifungwa goli moja.
Kabisa.
Lakini Kaizer Chiefs kuzifunga timu za Bongo, tunakumbuka cheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo hapa Young Africans ataenda kujipima katika hii mechi kwamba Young Africans ya msimu uliopita na Kaizer Chiefs nina imani pia itakuwa imejitengeneza zaidi. Na Kaizer Chiefs ya sasa, nani hapo atakuwa bora?
Kabisa Babu Ali.
Tukiwa tunaona tayari kule Nabi ameshatambulishwa, lakini pia najua anaenda kukabiliana na timu ya aina gani, approaching zake kwenye game kama hizi nadhani anakuwa anazijua, anajua uongozi ambao wa Young Africans kwenye mechi kama hizi Huwa wanakuja vipi nao na plani zao?
Yes kabisa. Mechi ya Kaizer Chiefs na Young Africans ni mechi ambayo bonge kubwa la mechi kwa sababu kuna vitu ambavyo vimechagiza huu mchezo kuwa mtamu kweli kweli, Babu Ali.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni walimu wa Miguel Gamondi na kocha Nabi ambao wote waisha kupita kwenye kikosi cha Young Africans na Gamondi mpaka hivi sasa bado yupo. Kwa pia kuna vita ya aina yake, kila mmoja kumuonesha mwenzie kwamba mimi ni bora kuliko wewe. Lakini pia kuna vita ya timu kwa sababu kwenye mchezo wa mwaka jana wa Mwananchi Day, Young Africans ilifanikiwa kuweza kupata ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na Kennedy Musonda. Kwa hiyo pia nao watahitaji kuweza kulipa kisasi. Lakini mechi nyingine, sababu nyingine ambayo inapelekea hii mechi kuwa tamu zaidi, hii mechi bwana ina kombe uwanjani. Kwa hiyo atakayepata ushindi anakwenda kuweza kutoa ubingwa. Na Young Africans kwa misimu ya hivi karibuni ukiwaita kwenye tournament yoyote ile ambayo wako na kombe, kwa kiasi kikubwa hawezi kukuacha salama. Tumeshuhudia tu juzi kati tu wamekwenda kucheza mechi ya ilikuwa ya Safari. Yes, ilikuwa finali ya Safari Championship na Young Africans walifanikiwa kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo natamani sana siku iweze kufika mapema ili tujue mbivu na mbichi, nani atakuwa mbabe.
Pia hapo naweza kusema ni mechi ya kiutawala, ya kiuongozi, kwa sababu mimi naamini safari za Engineer Hersi kwenda South Africa mara nyingi tunaona pia akialikwa pale kuna vitu ambavyo anaenda kujifunza.
Kabisa.
Tunaamini wale walimu wake. Sasa mwanafunzi anaweza kwenda kumfunga mwalimu, maana kuna kipindi alienda watu wakajua labda ni dili la Ranga Chivaviro, si ndio? Kipindi kile wanamhitaji Young Africans, lakini akatoa Kaizer Chiefs akitokea kule hapo anacheza Skudu Marumo Gallants.
Kabisa. Kabisa.
Tuone atamfunga au kwa sababu kwanza Hersi yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, si ndio?
Ndio.
Assistant wake ni nani? Madam yule, sikumbuki jina ni nani, lakini anatokea Kaizer Chiefs. Kwa hiyo viongozi wawili katika mechi moja tunaenda kushuhudia vilabu vyao vikiminyana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo vita sasa ya utawala. Na ninaamini Hersi pia moja kati ya vilabu ambavyo wamejifunza vinaendeshwaje. Kaizer Chiefs ni klabu kongwe zaidi pia pale nchini Afrika Kusini.
Yes, na Young Africans watakwenda kuweza kupata test sasa ya kuelekea kwenye msimu, yani kwanza, yani tuseme kwamba yani kama ndo ana ngoa gia namba 1 kupata testa ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ambayo ni kongwe zaidi barani Afrika na ni mara nyingi zaidi wameshiriki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wana uzoefu mkubwa sana, lakini pia ni timu ambayo inaendeshwa kisasa zaidi. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho huenda Young Africans wanakwenda kuweza kukiofa au wanakwenda kuweza kukipata kwenye mchezo huu ni kuweza kupata testa halisi ya mechi za kimataifa za ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani si kwenye michuano ya hatua za awali, hii kuanzia kwenye michuano ya makundi na robo finali. Kwa hiyo itakuwa ni maandalizi mazuri kuelekea katika michezo yao ya katika hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa dhidi ya Vital'O.
Tumalizie kwenye hili. Wanaenda kucheza mechi wakiwa nadhani ndani ya pre-season. Baada ya hapo inakuwa pre-season zinaisha, wanarudi. Hii inatengeneza nini kuelekea kwenye mechi za ngao ya jamii sasa, ambapo tunajua wanaenda kukutana na Simba.
Yes.
Young Africans wao wanakuwa wametoka katika mechi ambayo ina ushindani mkubwa, mechi ya level ya kimataifa, then wanarudi katika michuano ya ndani, wana mechi dhidi ya Simba Sports Club.
Yes, itakuwa ni advantage kubwa sana kwa upande wao kwa sababu tayari watakuwa tayari washakwisha kusema kwamba gari lishakwisha kuwaka moto, kwa sababu tayari washakwisha kucheza mchezo ambao utakuwa ni mgumu zaidi kwa upande wao, utakuwa na ushindani wa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo itakuwa pia ni testa ya kuona ni namna gani ambavyo Yanga pre-season wamekwenda kuweza kufanya, kwa sababu tarehe 28 wakienda kucheza, tarehe 29 watarudi, tarehe 30 watanahisi watatoa mapumziko, tarehe 1 wataanza maandalizi ya kuona namna gani wanaelekea tarehe 4 Mwananchi Day. Kwa hiyo wana mchezo tarehe 28, wana mchezo tarehe 4 Alafu atakuja kucheza mchezo tarehe 8 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wana michezo miwili kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club.
Miwili ya maana. Na hatujajua atawashusha nani hapa siku ya Mwananchi Day.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba itakuwa ni maandalizi mazuri sasa, yani tayari washakwisha kutrain pale Avic Town, lakini wanapata mechi mbili kubwa za ushindani wa hali ya juu kuona namna gani watakavyokwenda kujiandaa na Simba Sports Club. Kwa hiyo pia ni maandalizi kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Sports Club ambao Simba amejikita kule nchini Misri, na taarifa za ndani kutoka Simba kwamba huenda akacheza michezo ya kirafiki isiyopungua mitatu wakiwa nchini Misri. Kwa hiyo pia itakwenda kuweza kuwa advantage kwa upande wa Young Africans kwa sababu atakwenda kucheza michezo ya kimataifa kuweza kujipima, kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo ya Ngao ya Jamii. Babu Ali.
Yes, hivi ndivyo ambavyo leo tumehitimisha hapa. Tumezungumza vitu vingi, tumezungumza kuhusu Jean Baleke, tumezungumza kuhusu pre-season vile ambavyo imeenda, tumezungumza pia kuelekea mechi ya Toyota Cup kule Afrika Kusini, Young Africans tarehe 28 dhidi ya Kaizer Chiefs. Na hatujajua nani ambaye anashuka hapa Mwananchi Day, tumegusia inawezekana akawa Kaizer Chiefs atarudi tena au timu nyingine. Basi yote hayo tutakuletea hapa kupitia Rafiki namba moja kama tetesi wa burudani na michezo. Pointi ya msingi, kama bado hujagusa button ya subscribe, fanya kugusa button ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo, J&R Mtita TV. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.